Naam, basi tutakuwa ni wenye kuanza shughuli ambazo zimetuleta katika viwanja hivi. Lengo na madhumni ni kuweza kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu. Sio vibaya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu ilivyo ada na desturi ya manabii na mitume waliotangulia. Maana baada ya dhambi kuingia, mwanadamu akawa ni mwenye msahaulifu. Mpango wa Mungu, mwanadamu alikuwa asiwe msahaulifu na awe ni mtu wa kumwomba Mwenyezi Mungu maadamu kila siku itwapo leo, kila dakika itwao leo. Lakini kwa sababu ya dhambi, mwanadamu akawa ni mwenye kutoka katika utaratibu ambao Mwenyezi Mungu aliweka, na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya upendo mwingi akawa ni mwenye kumfuatilia, na katika hali ya kumfuatilia akawa ni mwenye kutuma manabii na mitume na vipawa mbalimbali kwa lengo la kuweza kuwakumbusha watu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lengo la kuweza kuwaonya watu wa Mungu kwamba jambo hili ni baya, hili ni nzuri. Wanakumbushana, wanakuwa ni wenye kurekebishana, wanakuwa ni wenye kuonyana. Hayo ndio mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwenye kukusudia. Na basi pia nasi tuko mbioni kwa wale watu watakaokuwa ni wenye kukumbusha watu wa Mungu mambo sahihi yanayostahili kufanyika kwa watu wa Mungu, kwa sababu kipindi ambacho tunaishi ni kipindi cha funganya funganya, kipindi cha lala salama, kipindi cha mwisho mwisho cha kufunga historia ya dunia. Ingawa kuna mtu saizi anapiga hesabu ya miaka 40 ijayo, lakini siwezi nikakuhakikishia kwamba hiyo miaka 40 utaweza kufika. Siwezi nikakuhakikishia kulingana na unabii wa Biblia, kulingana na maandiko matakatifu, dunia imefika ukingoni na matukio yanayotukia yale ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kuyatabiri na leo tunayaona. Kwa hivyo matukio ambayo yamesalia ni machache sana. Kwa hivyo tuna muda mchache wa kuhakiki tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Tuna muda mchache ya kuhakikisha tunakumbusha watu maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kujiweka tayari katika ujio wa Yesu mara ya pili, asije akawa ni mwenye kukupata wakati ambapo haujakuwa tayari. Basi nisaidie kitabu kimoja, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ni ule wa kwanza. Biblia inasemaje?
Inasema Timotheo wa kwanza 2:1.
Naam. Aha.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Twende. Aha. Naam. Sawa. Aha. Ya. Hiyo ndio kauli ya Mwenyezi Mungu, anasema kabla ya jambo lolote, basi ni vizuri tuwe ni wenye kuanza na maombi. Ina maana katika shughuli ambayo unaifanya, kwanza mtangulize Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Ile ndio lengo la Mwenyezi Mungu, yaani tuweze kutanguliza, kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katikati yetu, uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu anaandika kupitia Timotheo. Kwa hivyo mtu wa Mungu, popote ulipo, mimi nitakusihi tuwe ni wenye kutia nia ili tupate ombi. Kama wewe ni mwanaume umevalia kofia, ni marufuku. Kwa heshima ya mbingu ni vizuri kuweza kuvua kofia kama tuko pamoja imani au katika mawaidha ambayo tunapeana. Basi tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu unayeishi ndani ya mioyo takatifu wako, Baba yetu mpendwa utupendaye, umekuwa mwaminifu baada ya kufumkana jana. Vilevile tunaona wema na fadhili zako ambao kila kukicha umekuwa mwaminifu kutujalia, umeturuzuku na maisha. Hatujawahi ona siku ya leo, lakini imekupendeza tuweze kuiona. Sifa na shukrani ziweze kurudia. Tunaomba mwanzo mwema na mwisho mwema. Tunapoanza kufundisha, Naomba utie kaa lako katika vinywa vyetu, tusinene yaliyo yetu, bali tunene yale ambayo yameandikwa, ambayo umekusudia wapendwa wa eneo hili waweze kulipata. Naomba vile vile uweze kutusamehe dhambi na makosa ambayo tumekutenda, ima kwa kujua, mengine kutokujua, mengine kwa kuwaza mabaya. Tunaomba utusamehe ili pia tuweze kubarika machoni pako pamoja na ibada ambayo tunaleta katika sehemu hii. Naomba haya machache kupitia katika jina la Yesu mkombozi wetu, amin.
Amina.
Basi moja kwa moja inasemekana mkutano umeshafunguliwa rasmi kupitia maombi, na basi kwa njia hiyo tutakuwa ni wenye kuanza shughuli ambazo zimetuleta katika viwanja hivi ili tupate kujua Biblia inasemaje, Mwenyezi Mungu anasemaje. Hiyo ndiyo jambo la msingi ambalo limetuleta katika viwanja hivi. Lengo au nia na madhumuni ni kuweza kuwakumbusha watu Mungu yuko, na kando na Mungu kuwepo, ameweka taratibu fulani, ameweka utaratibu kwamba tukifuata utaratibu huu tutafika salama katika ujio wa Yesu mara ya pili, tutaweza kumlaki. Tukikosa kutii utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameweka, ni sisi wenyewe tutakaokuwa ni wenye kuikosa hiyo mbingu ambayo amefanya kutuandalia. Hebu niangalie kitabu kimoja cha waraka wa kwanza wa Petero 3, anasemaje? Mstari ni ule wa 7 na 8. Biblia inasemaje? Tupe habari.
Ninasema kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Aha. Aha. Twende. Aha. Oh, wanaume wanafaa kukaa na wanawake kwa akili, sio kukaa kwa mangumi na matusi.
Kwa akili.
Hiyo Mwenyezi Mungu hajakusudia. Mungu anasema wewe mwanaume ambaye umebahatika kuoa, unafaa ujue kwamba huyo mwanamke ambaye unakaa na yeye ni chombo dhaifu, na kinapokuwa chombo kidhaifu unakaa naye kama mayai. Mayai ukibonyeza kidogo tu basi inakuwa ni yenye kupasuka, lakini unafaa uweke kwa utaratibu wake. Hivyo ndivyo Biblia inaweza kuanza kutushauri kwamba tukae nao kwa akili. Endelea na andiko.
Niendelee kusema na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Aha. Aha. O, kama chombo kisicho ingawaje leo wanawake wanasema what a man can do a woman can do better.
Na nguvu.
Hiyo Biblia imeshakataa. Kwa hivyo wewe utakuwa kinyume na Biblia. Jikubali kwamba wewe ni kiumbe kidhaifu, unafaa utunzwe kama mayai, lakini huwezi ukatunzwa kama mayai ukiwa kichwa ngumu. Itabidi uachiliwe wanaume ambao hawatakuwa na akili. Endelea na andiko.
Niendelee kusema na kama warithi pamoja na
Aha. Na kama warithi pamoja na nini?
wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu
Aha. Twende. Kusudi kuomba kwa mwanaume kusizuiliwe.
kusizuiliwe.
Kumbe mwanaume akiwa mgomvi kwa nyumba, matokeo yake akiomba hayo maombi hawezi akajibiwa. Kwa nini? Kanisa linaanza kwa nyumba, mbingu inaanza nyumbani. Mbingu, hatuendi mbinguni kwa kwenda kanisani tu na kuomba, tunaanza nyumbani. Kama umeshindwa kutunza jamii yako katika nyumbani, basi hata maombi yako inakuwa ni kelele, inakuwa ni machukizo. Kwa hivyo wanaume wana mtihani mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba wanawapenda watoto wao, wanawapenda wake zao, na waweke katika hali halisi, ili wasije wakawa wanamuomba Mwenyezi Mungu kumbe wanamchukiza. Ili maombi yaweze kusikika, maombi yaweze kukubalika ya mwanaume ambaye ameoa, lazima aishi vizuri na mke wake, sio kuishi kwa mangumi, sio kuishi kwa mateke, sio kuishi kwa ugomvi, sio kuishi kwa hasira. Hapana, Mungu anakataza jambo hilo. Nilimka na andiko.
Niendelee kusema neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja,
Aha. Neno la mwisho ni hili: watu wawe na nia moja, kama wanajamii wawe na nia moja.
wenye kuhurumiana,
Tena wawe wenye kuhurumiana na wawe wenye kupendana.
wenye kupendana kama ndugu,
Kama ndugu.
Wasikitikivu,
Tena wao wanasikitika kwa masikitiko ya mwenzako. Twende tena, tunakuwa na unyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu.
wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya
Usije ukawa ni mtu mwenye kulipa baya kwa baya, kwamba huyu alifanya kile, huyu akafanya vile, hivyo mtu asije akawa mambo kama yale, kwamba jambo fulani limetendeka, matokeo yake tunakuwa na patashika kwamba fulani alikosea jambo fulani, hata mimi pia nitahakikisha nimefanyaje, nimeweza kurejesha au kumlipa baya.
au laumu kwa laumu.
Watu wanaolipisha kisasi mambo, Mwenyezi Mungu anakataa katika sehemu hiyo. Kwa hivyo ni lazima tuweze kukaa sawasawa kama ndugu, lazima tuweze kukaa sawasawa kama ndugu, yaani wanajamii, tunakuwa jamii moja, tunakuwa na nia moja, tunakuwa na lengo moja, tukiwa na Mungu mmoja ambaye tunaabudu, ambaye ameweka taratibu moja wa kumwekea ibada. Vimka na andiko.
Endelea kusema, bali wenye kubariki,
Tena watu wao wenye kubariki.
kwa sababu hayo ndio mlioitiwa ili mrithi baraka.
Kwa sababu hiyo ndiyo mlioitiwa ili turithi zile baraka.
Endelea kusema, yeye kwa maana atakaye kupenda
Yasemaje? Atakayefanya nini?
maisha
Mtu atakayeamua kupenda maisha
na kuona siku njema,
na kuona siku njema,
auzuie ulimi wake usinene mabaya
basi na uzuie ulimi wake usinene.
mabaya.
Usije, kama unapenda maisha lazima uhakikishe kwamba maneno ambayo unazungumza ni maneno ya kuwajenga watu, maneno ya kuwafariji, maneno yaani ya kuwatia watu moyo katika imani, katika swala nzima la uchaji Mungu. Hebu nenda kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 wa 7 na 8. Biblia inasemaje katika sehemu hiyo? Twende.
Nami kwa ajili ya huo
Inasemaje?
nami kwa ajili ya
Simamisha hizi waya hizi, simamisha tu hizi.
nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri
Nami kwa ajili ya hiyo naliweka niwe mhubiri na mtume.
na mtume. Nasema kweli, sisemi uongo.
Ati nasema sisemi.
Kweli, uongo,
Kwa hivyo wahubiri wanafaa waseme, wasiseme.
kweli, uongo.
Hivyo ndio Mungu anakusudia. Lakini leo wahubiri wamekuwa ni waongo. Wahubiri wamekuwa waongo kwa sababu gani? Wanatafuta favor kwa wanadamu. Mhubiri wa kweli hajawahi pendwa. Unajua hata kama Yesu angeamua kuhubiri injili ya uongo, hata mpaka leo angekuwa ako hai. Lakini kwa sababu alihubiri injili ya kweli, ndio maana aliuawa. Mitume kwa sababu walihubiri ukweli, ndio maana waliuawa. Watu wanaohubiri ukweli mara mingi jamii haiwapendi. Jamii haiwapendi. Jamii haipendi ukweli. Lakini Biblia inasema kwamba lazima mhubiri wa kweli awe na kweli. Mhubiri wa kweli lazima asimame na ukweli, hata kama itamgharimu maisha yake, basi mgharimu tu, maana atakayepoteza maisha yake kwa ajili ya Yesu, basi vile vile matokeo yake ataweza kuipata wakati wa malipo. Endelea na andiko.
Endelea kusema, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli.
Naam. Mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Huyo ni Paulo anamwandikia mzee Timotheo ambaye ameweza kumlea. Matokeo yake anamnasihi kwamba yeye Paulo ni mwalimu wa mataifa, ni mwalimu ambaye anazungumza maneno ya kweli, na kama sisi pia nasi ni walimu ambao wanazungumza ukweli tu. Yaani kama upendi ukweli, ina maana hapa utaudhika sana, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya ukweli, na ukweli ndio utaweka watu huru. Ilimka mstari wa 8.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Sikiliza andiko hilo, nasema nataka wanaume wanapoomba sehemu yoyote,
huku wakiinua mikono iliyotakata,
wakiinua mikono iliyotakata,
pasipo hasira wala majadiliano.
basi na kuwa na hasira na nini?
Majadiliano.
Wanapo maana ya kuinua mikono, maana yake mwanaume kila kukicha anapokuwa na hasira, yeye hutumia mikono. Ndio Biblia ikasema mwanaume, ishi na mke wako kwa akili.
Maana yake usiishi naye kwa ugomvi, kwa kumchapa, maombi yako haiwezi kasikika. Kwa hivyo nasema sehemu yoyote ambayo unakuwa ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu, usiwe na hasira, usiwe na ugomvi, usiwe ni mtu mwenye kupigana. Hivyo ndio Biblia inazungumzia maana ya wanaposalisha wainue mikono, sio mikono mikono. Kinachokusudiwa pale kwamba mwanaume anapomwomba Mungu ahakikishe kwamba hana hasira, hana ugomvi, maana hasira ya mwanaume inakaa kwa mikono. Mara moja unaweza ukastukia amekupiga ngumi ama kofi au anaadhibu mwenzake. Hiyo ndio Biblia ikazungumzia mwanaume unapomwomba Mungu, nataka wanaume wanapomwomba Mungu wainue mikono iliyotakata isiyo na hasira. Maana yake wasiwe na hasira, sio kuinua mkono ndio kuomba, hapana. Kile kinazungumzia pale usiwe na hasira, hivyo ndio kusudio la Mwenyezi Mungu. Hebu nisaidie pia kitabu kimoja cha waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Petero, anasemaje katika 3 anza mstari wa 7. Biblia inasemaje? Ama mstari wa 8. Twende.
Inasema Petero wa pili 3:8 inasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja
Naam. Ili wapenzi, nini? Kwa Bwana siku moja ni kama miaka.
ni kama miaka elfu elfu.
Hapo ni kwa Bwana, sio kwa mwanadamu.
Kwa Bwana, sio kwa mwanadamu.
Unajua watu wengi wanasoma maandiko kama hayo, matokeo yake wanachanganyikiwa. Wanasema aya, kumbe kwa Mungu siku miaka 1000 ni kama siku moja. Ni kwa Mungu, sio kwako. Kwako unafaa ujue kuna leo na kuna kesho, na mwisho wa siku itajenga juma, na mwisho wa kujenga juma itajenga mwezi, mwisho wa kujenga mwezi itajenga mwaka. Kwa hivyo kutakuwa na mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu ambao una siku 360 kulingana na Biblia ya wa vile vile ya Wayahudi ama kalenda ya Kiyahudi, ingawa hii ya Warumi ndio kidogo wamebadilisha badilisha, mara mwezi mwingine unaisha siku sijui 28, 29, 31, lakini mpango wa Biblia mwaka una siku 360, mwezi una siku 30, full stop. Hiyo ingine ni watu wameongeza ongeza kuweza kuweka mambo yao. Kwa hivyo hivyo ndio Biblia inazungumzia kwa Mungu miaka 1000 ni kama siku moja. Twende.
Endelea kusema.
Naam.
Inasema na miaka 1000 ni kama siku moja,
Naam. Na miaka 1000 bado ni kama siku moja kwa Mungu. Twende.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Ati Mwenyezi Mungu hakawii kufanyeje?
Kuitimiza ahadi yake,
Hakawii kuitimiza ahadi yake. Kwani alisema ahadi gani? Twende.
kama wengine wanavyokudhania kukawia.
Oh, kumbe kuna baadhi ya watu katika jamii leo wanasema Yesu amekawia kutimiza ahadi yake.
Amekawia Ahadi yake,
Wacha tujue ni ahadi gani. Twende.
bali huvumilia kwenu,
Kumbe huyu Yesu anavumilia kwetu,
maana hapendi mtu yeyote apotee,
hapendi mtu yeyote afanyeje?
Apotee.
Kumbe Yesu ni mwaminifu na anapenda kila mtu, hapendi mtu yeyote afanyeje?
Apotee, bali wote wafikirie toba.
Kwa hivyo Oh, kumbe angelikuwa ameshakuja mapema. Kwa sababu hiyo ni mimi na wewe kwa njia moja ama nyingine tumekosa kuwa waaminifu kwa Mungu. Tunafanya dhambi, Mungu anatupa nafasi. Leo unajua kuamka leo haijawa kwamba ni sehemu nzuri tu ati sasa wewe umependelewa ndio kaamka leo. Hapana, mpango wa Mungu ndio maana umeamka leo. Kuna jambo labda ulifanya jana hukuweza kutubu, Mungu anakupa nafasi ufanye toba, umrejelee yeye, ili anapokuja katika awamu ya pili nawe pia uko katika mikono salama. Kama kuna wengine mlikwenda kulala, matokeo yake wameemuka wakiwa maiti, wewe uko hai. Kwa hivyo jambo la msingi jiulize, nini ambacho nimemtendea Mwenyezi Mungu chema kabisa kuliko wale saizi wako mochari, kuliko wale saizi wanang'ang'ana. Saizi tunapozungumza sasa hivi kuna watu wanang'ang'ana na safari ya kukata vile vile maisha yao ya mwisho, wanapumua pumzi ya mwisho katika duniani, wanakufa, wanakufa. Wewe unapopumua leo, kuna mwingine naye anapumua ya mwisho, kuna mwingine alilala jana, kuna mwingine dakika ambayo imepita amelala. Lakini maskini wewe na mimi tuko wazima. Ni nini ambacho Hatujatenda ambacho Yesu kama ataruhusu tulale, itakuwa kwamba tutakosa mbingu. Lazima tuweze kuangalia mambo kama yale. Twende.
Endelea kusema.
Naam.
Inasema hivi. Inasema lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo
mkuu.
Aya, kumbe Yesu akija kutakuwa na maajabu makubwa sana. Ati mbingu zitafanyaje?
Zitatoweka kwa mshindo mkuu.
Unajua watu wajui mbingu, hiyo ndio shida. Watu wengi hawajui mbingu. Wacha nikusaidie. Mbingu ni nyingi tu. Mbingu ya kwanza, yaani katika duniani mimi nimekanyaga katika ardhi. Nimekanyaga katika ardhi, lakini mwili wangu uko katika mbingu ya kwanza. Mbingu zinazungumzwa pale ni space. Space. Mbingu ya kwanza ni kuanzia hii space mpaka kwenye mawingu pale. Hiyo ni mbingu namba 1. Mbingu namba 2, unapita mawingu, unakwenda, ukifika kwenye jua unakuja kuangulia. Yaani wale ambao wamesafiri na ndege, kuna mbingu namba 2, unapita mawingu, kuna hiyo space inaitwa pia mbingu namba 2. Na kuna mbingu namba 3 ambayo ukipita jua, mwezi na nyota kule juu. Yaani unajua ukipita mwezi, jua na nyota utapata maji huko juu. Utapata maji. Kwa nini? Hebu kitabu cha Mwanzo sura ni ile ya ngapi? Ya kwanza, mstari ni ule, anza mstari wa 6. Sikia.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji.
Sikiliza vile Mungu anaanza kuumba dunia. Anasema na liwe anga kati ya maji,
likayatenge maji na maji,
likayatenge maji na maji.
na maji.
Twende.
Endelea kusema.
Twende habari.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga,
Akayatenga yale maji yaliyo juu ya nini?
Ya anga.
Alafu
na yale maji yaliyo chini ya anga.
Yale maji yaliyo chini ya Ndio bahari tunaziona leo.
anga.
Hayo ni maji yako chini ya Na kuna maji yako juu ya Hivyo ndio Mungu aliumba dunia, ingawa watu wengi hawana taarifa.
anga. anga.
Ina maana ukipita jua, mwezi na nyota, hapo kuna maji. Mungu alitenga, aliweka hiyo mbingu itenge, aliweka hiyo anga itenge maji na maji, maji ya chini na maji ya juu. Hilo ni jambo jamii inafaa kulielewa. Na dunia ambayo tunaishi, dunia hii, maji yanayotuzunguka ni 70%. 30% ndio nchi kavu. 30% nchi kavu. Kwa nini? Duniani mwanadamu anahitaji maji. Kila kiumbe kinahitaji maji. Ndio maana tukasema maji ni uhai. Maji ni uhai. Bila maji huwezi ukaishi. Huwezi ukaishi bila maji. Maana 85% kwa mwili wako ni maji. 90% katika ubongo wako ni maji. Basi watu leo wanapatwa na maradhi mbalimbali kwa sababu ya kukosa maji. Na maji yanazungumziwa pale, kuna maji chafu na kuna maji ambayo ni salama. Maji salama tunazungumzia maji ambayo yanatiririka, hayo ni maji salama. Maji ambayo yana maziwa ambayo kama Lake Victoria ni maji yanaitwa fresh water, hayo maji salama. Lakini yale maji yakishawekwa kwenye chupa, yakawekwa vile vile maji yale yakaweka kemikali, yale maji yanakuwa ni sumu, yanakuwa inaitwa dead water, not life water. Ila mwanadamu anafaa kutumia life water. Hayo ndio maji ambayo yanamfaa binadamu. Hebu tupige hatua, nenda kitabu kile cha vile vile waraka wa kwanza wa pili wa Petero ile 3, endelea mstari ambao umeachia pale, tusikilize habari zile ambazo Yesu ametuambia ni kama gani. Twende.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo,
Hiyo siku itakuja kama Inakuja kama mwizi kwa wale watu ambao wamemkataa Mwenyezi Mungu.
mwivi.
Lakini wale watu ambao wamekubaliana na Mwenyezi Mungu, Hao watu wanakuwa macho katika mambo ya kiroho, wanajua kama sasa hivi tunajua tukio ambalo linasubiriwa ndio Yesu arudi mara ya pili kwa sasa. Lakini watu ambao wako nje ya ukweli, matokeo yake wale ni kuimba tu kanisani, kuimba, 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 kucheza, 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 hawajui yale yatakayokuja hapo mbele. Teremka na andiko.
Endelea kusema, katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu,
Aha. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu.
na viumbe vya asili vitaunguzwa,
Ati viumbe vya asili vitafanywaje?
vitaunguzwa
Oh, kuna mawe, viumbe vya asili, kuna milima, viumbe vya asili, kuna vitu mbalimbali, hizi bahari zote. Biblia inasema kwamba viumbe vya asili vitaunguzwa. Kumbe hiyo siku itakuwa mbaya sana, ujio wa Yesu mara katika awamu ile ya tatu. Itakuwa ni siku mbaya sana. Yaani milima ambayo tunaiona imetuzunguka leo itaunguzwa na itayeyuka, itakuwa kama uji. Uji, mawe inayeyuka inakuwa kama uji. Matokeo yake inaziba sehemu ambapo kulikuwa na mabonde. Hiyo ndio kazi ya moto utakaofanyika Yesu anapokuja mara ya pili. Twende.
na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake
Na kufumuliwa na nchi na kazi zilizomo ndani yake. Watu wamejenga ghorofa, watu wana magari, watu wamewekeza mambo mengi katika dunia leo, lakini Mungu anasema kwamba awali ya yote hayo, hizo zote hizi majumba zitateketea.
vitateketea.
Hizi ni akiba ya moto, hizi majumba zote ni akiba ya moto, magari kubwa kubwa, sijui yani bidhaa, kila kitu ambacho kiko duniani, hiyo yote kazi ya mwanadamu, hiyo ni akiba kwa ajili ya moto. Hivyo ndivyo Biblia inazungumza. Teremka na andiko.
Endelea kusema, vitateketea.
Aha. Aha.
Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani
Aha. Imetupasa mimi na wewe tuwe watu wa tabia gani?
gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa,
Twende katika mwenendo mtakatifu na mwenendo wa utauwa. Aha.
mkitazamia aja hivyo ile siku ya Mungu
Tukiendelea kuishi duniani tunaitazamia ile siku ya Bwana inapokuja na kuhimizana,
na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu
ambayo katika hiyo
zitafumuliwa zikiungua,
mbingu zitafumuliwa na kuungua, watu wa Mungu hazitadumu milele, na viumbe vya asili navyo
na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka.
vitateketea na kuyeyuka. Hivyo ndivyo Biblia inatuwekea mazingira. Kwa hivyo kuna kitu Yesu aliahidi na lazima tuweze kuhimizana kwa kile kitu ambacho Yesu aliahidi. Aliahidi kwenye kitabu cha Yohana 14, nenda mstari wa kwanza, tukifika mstari wa 6 tutakuwa tumejua aliahidi nini. Tupe habari.
Hii inasema Yohana Injili 14:1, msifadhaike mioyoni mwenu,
Naam. Tupe habari. Msifadhaike mioyoni mwenu, kama unamwamini Mungu, amini pia Yesu.
mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa baba yake Yesu.
mna makao mengi.
Subiri pale tuangalie nyumbani mwa baba yake ni wapi. Zaburi 115 mstari ni ule wa 3. Je, nyumbani kwa baba ya Yesu ni wapi? Maana kuna watu wamechanganyikiwa katika swala nzima la kuelewa ahadi ambayo Yesu aliweka. Wanasema hatuwezi enda mbinguni. Kuna watu wanaitwa Seventh Day Church of God. Kuna watu wanaitwa mashahidi wa Yehova, Jehovah Witness. Wanafundisha watu hakuna kwenda mbinguni, mbinguni ishaja. Tunashangaa hii ahadi mbona hawataki kurithi? Twende Zaburi 115 mstari wa 3, 115 mstari wa 3.
Zaburi. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Mungu wetu ati
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
huko ama yuko?
yuko mbinguni,
Mungu wetu yuko wapi?
mbinguni.
Kila
Alitakalo lote amelitenda.
amefanyaje? Kwa hivyo mbinguni ndiko Mungu hayuko katika mbingu.
Yuko mbingu.
Na watu wanafaa waelewe. Ndio nimekuambia kwa tofauti ya mbingu na mbinguni. Mbinguni ni mahali maalum, kama hapa duniani mahali maalum unaweza ukakaa, unaweza ukaishi. Kwa hivyo kuna mbinguni na kuna mbingu.
Mbingu ni space, ni nyingi, ni nyingi, lakini kuna mbinguni.